Safari yangu ya kutoka nyumbani na kwenda kutafuta maisha ilianza mwaka 2017 nikiwa na umri wa miaka 21. Rasmi nikahama nyumbani. Kwanza nilianza kuhama nyumbani nikaenda center, maana yake nikaenda kupanga chumba cha kulipia. Watu wakadhani labda nimechanganyikiwa. Umeona bwana? Kwa sababu ukiwa nyumbani kila kitu unapata kwa wakati, unapata chakula kwa wakati, yani kila kitu wanalipa watu wa nyumbani, umeme wanalipa watu wa nyumbani, yani kama akili inakuwa inalala hivi. Kwa hiyo mimi nikaona picha linaanza, nikatoka nyumbani nikaenda center nikapanga miezi mitatu kwanza. Umeona bwana, maisha yangu yakaanzia hapo, japo ndugu jamaa walinishambulia wakaanza kunishawishi nirudi nyumbani. Sikufanya hivyo kwa sababu nilikuwa ni plani yangu ya muda mrefu. Haya, maisha yakaendelea pale, niko nje ya nyumbani. Nikajitegemea kabisa kwa kila kitu. Hata nyumbani siendi tena, mambo ya kula nini, nikawa kwangu. Geto geto hicho. Maisha yakaendelea. Kulikuwepo na mwanangu mmoja hivi, ilikuwa rafiki yangu sana. Yeye alikuwepo pale pale center pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa tunaelewana sana. Kwa hiyo mimi nilipanga jirani jirani. Yeye alikuwa yani nyumba yangu hii hapa, nyumba yake hii hapa. Walikuwa hata kama nikipiga kelele kule ghetto kwangu ananisikia. Umeona bwana, maisha yakaendelea. Sasa bwana, safari yangu ya kutoka hapo nilipopanga sasa rasmi kwenda sehemu mkoa mwingine kwenda kutafuta pesa ama kubadilisha mazingira ili tuone namna gani vipi maisha yanaenda. Ilianzia kwa mtu mmoja anaitwa, lakini nisimtaje jina. Umeona bwana, yule rafiki yangu alikuwa na kaka yake ambaye alikuwa anaishi Moshi. Alikuwa anaishi Moshi. Baadaye huyo kaka yake alikuja kumtembelea huyo rafiki yangu ambaye ni kaka yake, alikuja kumsalimia mdogo wake. Basi alipokuja kumsalimia yule rafiki yangu akanitambulisha, bwana, huyu ni kaka yangu anaitwa fulani. Yaani poa poa, kwa sababu mdogo wake kipindi hicho alikuwa yuko busy sana yani. Kwa hiyo mimi akanikabidhi nikawa namtembeza na nini. Tumekaa kama wiki moja. Kuna siku moja tulikuwa tunabadilisha nguo twende zetu kwenda kutembea. Sasa alikuwa anatafuta tafuta viatu kama nakumbuka. Nikawa nimeona leseni. Nilipoona leseni nikamuuliza hii ya nini? Akaniambia kwamba leseni hiyo mdogo wangu. Akanambia kwamba leseni yangu ni kubwa sana mimi. Mimi naweza kuendesha chombo chochote isipokuwa ndege tu. Naweza kuendesha chombo chochote cha moto isipokuwa ndege tu. Nikamuuliza unasema kweli? Kwa sababu mimi nilikuwa si vitu vyangu, si mwenyeji na hizo leseni na nini. Akasema nasema kweli. Nikamuuliza kwa hiyo unataka nikusaidie upate kazi? Akasema kama unao uwezo wa kunisaidia nipate kazi, sawa. Basi nikamwambia poa. Nikaanza kupiga hesabu sasa, kwa nitamsaidiaje? Basi nikakumbuka kuna siku moja rafiki yangu yeye alikuwa na matatizo, akaenda kwa mtu fulani, matatizo yake alienda kuisha. Na matatizo yake yeye alikuwa akitongoza labda mwanamke. Baada ya siku kadhaa yule mwanamke hamtaki tena. Yaani kile kitendo cha kumtongoza leo akakubaliwa, zikipita siku mbili tatu akija kumtafuta yule mwanamke, basi yule mwanamke anakuwa hamtaki tena, wala hamtambui. Yani wewe bwana, mimi sijakupa namba yangu, sitaki mazoea na wewe. Kwa alienda sehemu fulani, hilo tatizo akalimaliza, na akaja akanambia mimi, kwa sababu yule mtu mimi nilikuwa Nafahamu yule mtoa huduma, namfahamu anapoishi, japo mimi na yeye tulikuwa hatufahamiani. Kwa nikapiga hesabu kama alienda kumaliza tatizo la yule mshikaji, kwa nini asiende kulimaliza tatizo la huyu jamaa? Kwa hiyo jamaa ikabidi nimuulize kwamba una shilingi ngapi hapo? Jamaa akasema bwana, mimi sina chochote kwa sababu hata kuja hapa mimi mwenyewe nauli kanitumia mdogo wangu, nimekuja kumsalimia hapa, na nikitaka kutoka hapa nauli atanipa mdogo wangu, nitarudi huko nyumbani kwangu. Sasa nikasema, nikapiga hesabu, kwa sababu yule mtaalamu yule, maana yake tulikuwa tunaongea lugha moja mimi na yeye. Umeona bwana? Nikasema bwana, jiandae kesho asubuhi twende. Mimi mwenyewe sina mia, lakini tumwachie Mungu, twende. Kwa hiyo ikabidi kweli asubuhi tukaondoka pale, tukamfuata mtaalamu. Haikuwa mbali sana, yani kama kwa kutembea ilikuwa kama nusu saa hivi tunatembea, na njia zilikuwa mbovu kidogo. Kwa hiyo tutembee tu, tukatembea kweli. Tulipofika tukamsalimia yule bwana, tulimkuta vizuri tu, tukamsalimia. Basi mimi nikaanza na samahani. Basi yule mzee akawa ametusikiliza. Nikaanza kumuelezea kwamba bwana, mimi niko na rafiki yangu huyu yuko hivi na hivi, kwa sababu yule mwenzangu alikuwa hajui vizuri nani akilugha chetu, lakini mimi nilikuwa nabonda vizuri zaidi na yule mshikaji kilugha. Kwa nikamfahamisha, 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 nikamwambia tuko chini ya miguu yako, tuko chini ya miguu yako, tusaidie kama litawezekana, huyu bwana akapate kazi, apate kula na watoto wake. Na yule jamaa akafikiria, akafikiria, alikaa kimya. Baadaye akasema sawa. Akatuomba na 2000 hapo. 2000 sasa ilikuwa kipengele, hatuna 100. Kaambia 2000 sisi hatuna, labda twende tukatafute, baadaye tutarudi. Basi yule mganga naye imani ilikuwa ishamuingia. Basi akamwita kijana wake mmoja, akamwambia wape 2000. Akachukua pale kwa mshikaji, akaweka pale sehemu ambayo ilikuwa inahitajika iwekwe ile pesa. Matibabu yakaanza. Akapiga vitu vyake pale, mganga akaangalia, baadaye akasema, akawa anatikisa kichwa hivi, akatikisa kichwa, akasema sawa wanangu, nitawasaidia. Basi yule jamaa akaambiwa avue nguo zake, abaki tu na kaptula nini, akavua nguo. Muda ule ule, muda ule ule, yani hatukuambiwa sijui nendeni mtarudi kesho. Muda huo huo tulipokwenda, jamaa akaambiwa vua nguo zako. Akapewa maji pale, akaongozana na msaidizi pale wa mganga, wakaenda huko polini, wakatokomea, akaenda kuoga, akarudi, akapewa tena maji mengine, akaenda kuoga, akarudi, akapewa tena maji mengine kwenda kuoga, kaoga kama mara tatu. Alipooga kama mara tatu hivi, akaambiwa sasa unaweza kwenda nyumbani, ila jitahidi sana usilale na mwanamke, usiongee na mwanamke kwa ndani ya hizi siku tatu. Umeona bwana, usiongee kabisa kwamba usiongee na mwanamke, yani kuzungumzia masuala ya mapenzi na nini. Yani kama unaongea naye labda mnaongea kuhusu biashara, kwa sababu ukiongea tu na labda na mtoto wa kike, maana yake hizi dawa ni kali sana, zinaweza zikaangukia kule. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mtu ambaye wa mademu tu. Kwa hiyo kuhusu maisha itakuwa changamoto. Kwa hiyo zingatia hilo, sio kanalaumu baadaye. Kweli kweli. Ondoka pale, akapewa dawa. Alikuwa anaoga usiku saa 9. Ikifika saa 9 anaoga chumbani kwake dawa, yani unatia kwenye maji kwenye chombo fulani hivi kidogo tu, maji sio mengi. Unaoga mwilini. Japo yani huwezi kuloa sana, yani unaoga, yani ishara ya kuoga. Kwa hiyo wale maji yakiwa yanafika mgongoni, yanafika wapi, maana yake ndio kuoga dawa. Saa 9 hizo alikuwa anaoga.
Basi mshikaji kwa sababu naye alikuwa anataka kazi, alifanya hivyo, alitekeleza kwa ufasaha sana ile, alifanya kwa ufasaha sana ile kazi. Bwana, siku ya kwanza kaoga, siku ya pili, siku ya tatu tulikuwa tumeenda kuzunguka, simu yake alikuwa ameweka chaji. Baada ya kurudi pale, baada ya kurudi simu yake tu tumekuta kuna miskoli kama tatu hivi. Mshikaji alikuwa ana vocha. Basi akanazima, mwanangu, kwa sababu wewe ni mwenyeji, hebu fanya mpango nipate vocha aje. Sababu kuna namba nyingine kule nimepiga mara nyingi. Basi nikafanya mpango kweli, kwa sababu mimi mazingira yale walikuwa wananifahamu. Nikaenda nikakopa vocha. Tuja tukatia, mshikaji kapiga. Kaambia, bwana sikiliza, uko wapi? Bwana mimi niko Nzega mdau, niko Nzega Tabora. Bana, nakuomba fanya mpango kesho asubuhi nataka uwe ofisini. Kuna gari moja hapa haina mtu mpaka muda huu. Bwana mimi kwa sasa hivi sina nauli, ngoja nitafute nauli. Nauli shilingi ngapi? Kutumia sasa hivi. Na kweli baada ya muda mfupi 70,000 ikaingia kwenye simu yake. Nikamkumbusha kama bana, sikiliza, leo inabidi umalizie fanyaje kuoga hiyo saa 9, malizie kuoga, alafu kesho, alafu asubuhi yake ndio uondoke. Kweli yule mshikaji kamalizia kuoga dozi yake, kesho yake asubuhi safari ikaiva, akaondoka, kamsindikiza akaondoka kuelekea Moshi, akaanza kazi. Baada ya mwezi mmoja na nusu mshikaji akanipigia simu akanambia, jiandae, jiandae na kutumia nauli, jiandae uje huku. Ilikuwa kama mshtuko hivi, kwa sababu sikutegemea kama mimi nitatoka mazingira ya nyumbani nitaenda mkoa mwingine. Lakini kwa sababu nilikuwa tayari nishamwamini, najua kwamba kama mimi na yeye, mimi huku nimeishi naye vizuri bila tatizo, kwa hiyo hawezi kunifanyia unyama. Nikamwambia poa brother. Nikachukua mfuko wangu, amekuwa na mfuko tu, sio kwamba begi, nilikuwa na mfuko tu, mfuko fulani hivi wa kuning'iniza. Kwa hiyo nikachukua nguo zangu vizuri nikatia kwenye mfuko, funga pale geto langu, nilikuwa na vyombo vyombo nikapeleka kwa sister pale, zingine nikagawia nikagawa kwa majirani pale. Nikapanda gari zangu nikaondoka. Kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza mimi kusafiri umbali mrefu. Siku hiyo nilitapika, nilitapika vibaya mno mpaka nimekuja kufika Kilimanjaro usiku. Niko hoi, yani mwili wote uko hoi, umechoka vibaya mno. Basi mshikaji kanipokea pale. Tukaenda mpaka sehemu alikuwa anaishi. Basi mimi nikaendelea kukaa pale nikiwa nasubiri, nikiwa namsubiri mwenyeji wangu nijue ameniita kwa sababu gani, kazi gani. Nikakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akanambia kwamba bwana, sikiliza hapa kwanza, wewe cha kufanya pumzika mwezi mzima, kwa sababu mimi nazijua haso zetu, mimi na wewe tukotoka. Sasa wewe kaa mwezi mzima kwanza, akili tulie. Halafu baada ya hapo sasa nitakutafutia kazi. Kwa hiyo kuna sehemu mimi nafanya kazi, lakini pia ukishindwa pale kuna sehemu nyingine nitakutafutia. Ilikuwa ni sehemu moja inaitwa Uchira, njia ya kutoka Moshi unaenda Rombo, unaenda kama unaenda njia panda, watu wanajua njia panda ya Himo, watu wanajua, watu wa Kilimanjaro. Kuna sehemu moja inaitwa Uchira. Kuna mzee mmoja alikuwa jina lake maarufu sana anaitwa Mawenzi. Alikuwa anauza soda, bia na kila kitu. Alikuwa anauza kwa jumla jumla.
Umeona bwana. Kwa hiyo ndo alipokuwa anafanya kazi pale, walikuwa wanalipwa mshahara kwa mwezi. Kwa hiyo anaendesha gari, oda, wateja walikuwa wanakuja kuchukua oda. Sasa ule mzee utaratibu wake wa kazi, maana yake mteja akichukua mzigo mkubwa anamsaidia usafiri, akichukua mzigo mkubwa anamsaidia usafiri. Sasa wale ndio wakawa wana supply ile mizigo. Umeona bwana. Kwa nikakaa pale, nikakaa kwa ule mshikaji, lakini asubuhi nilikuwa nikienda pale eneo lao la kazi, ni kuenda kuzoea mazingira na kutana na watu wapya, hivyo na mimi wanapata kunifahamu, kwa sababu ukiwa unatafuta, ukikaa sana ndani unakuwa unajificha, watu hawakuoni, watu hawawezi kukusaidia. Umeona bwana. Kwa hiyo nikawa natoka naenda, natoka naenda. Yule mshikaji kweli tuliishi naye vizuri sana, alikuwa ananinunulia nguo, manguo nini, sababu alininunulia nguo nyingi sana mpya pale nilipoenda, kwa sababu nimeenda sina begi, sina nini, nilikuwa na kimfuko tu, nguo zenyewe zilikuwa za hovyo. Kwa hiyo kaninunulia nguo mpya pale, nikawa mtu. Umeona bwana. Basi maisha yakawa yameendelea. Basi baada ya mwezi mmoja nikaanza kufanya kazi pale alipokuwa anafanya yeye kazi, ila sikuwa nimeajiriwa kusema kwamba nalipwa. Nilikuwa kama kibarua tu, kishafanya nahesabiwa kazi yangu niliyofanya nalipwa, kwa sababu walikuwa bado wananipa muda waniangalie, kwa sababu watu wengi walikuwa wezi sana.